Yes, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Syli Classic, asante kwa kuwa na sisi, endelea ku like, kusubscribe. Mnaweza ukajiuliza hapo kwa nini niko hapa mshikaji wangu. Kikubwa zaidi tuko na Miss Kagera 2019 na hapa wamekuja kupata chochote, na hapa ni Milk Plus ambayo inahusika na kila kitu. So hii ni tour tu ya ndani kwa ndani na tunapiga nao story pia, kipi ambacho wata enjoy humu ndani, lakini pia utaendelea kuwa na sisi ili kuendelea kuangalia kile ambacho kitaendelea siku hii ya leo. More update, endelea kubaki na sisi. Hii ni Syli Classic. Asante behind the camera Siri mwenyewe, na mimi naitwa Jay Waladha Mikandamizo G Smile. Tunaingia humu ndani kama kawa, wanapaita Milk Plus. Tunaenda kuenjoy huku ndani. Miss Kagera 2019 imeonekana kuwa ya tofauti sana na hatutajua ni kwa nini, lakini nafikiri maandalizi ni mazuri zaidi. Hapa niko na moja kati ya walimbwende ambao wamekuja humu. Bwana, unaweza ukaniambia hapa umekuja hapa?
Yeah, tumekuja Milk Plus.
Umekuja kupata nini hapa?
Tumekuja kula ice cream, like having fun. Yeah, hivyo tu.
Una enjoy nini kutoka kwenye moyo wako?
Hmm?
Unacho enjoy ni nini?
Ninacho enjoy mimi, napenda ice cream. Kwa hiyo nimefurahi sana. Yeah.
Okay, sawa. Haya maisha kujichanganya na hawa watu na wakati wewe unashiriki, hauoni kama labda inaweza sometimes ikakuangusha? Unaona mwenzio amekuwa mkali zaidi ama amekuwa hivi na hivi mkiwa maeneo haya labda.
Hapana, kwanza nikiwa nimechangamana na hawa watu napata confidence. Unajua ukipata challenge kwa mtu ndo inakupa moyo yani unazidi kusema kwa nini huyu anizidi ya? Ya kwa unafanya kitu kizuri zaidi yake. Kwa hiyo kuchangamana hivi ni vizuri kwa sababu unakuwa unafanya kitu, yani unataka uwe zaidi ya mtu fulani, lakini ukijitengatenga mwenyewe hautafanya kitu kizuri kwa sababu unakosa challenge.
Okay, sawa. Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Mary Enoch, ni Miss Kagera 2019, namba yangu ni namba 5.
Ni Miss, ni mshiriki?
Mshiriki wa Miss Kagera, hata Miss Kagera inawezekana.
Basi sawa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Una feel nini?
Yani na feel vizuri, yani najifeel happy. Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho wewe umeenjoy humu ndani?
Nimeenjoy kwanza, wametupokea vizuri, alafu tumekutana na vitu mbalimbali, watu wanafurahi kuwa na mamisi. Yeah.
Labda wewe unakula nini humu ndani? Maana kuna hadi togwa ujue. Wewe unakula nini?
Sidhani kama kuna togo, pia ikiwepo naweza nikatumia. Napenda sana ice cream au chocolate, yani ukinipa swadakta.
Kwa nini wanawake mnapenda hivi vyakula vyote?
Kwa sababu kwanza ni kitu ambacho ni kinakufeel uwe happy masaa yote. Yaani hata kama uko bored, umekwazika, umegombana, lakini ukipata kitu ice cream au chocolate, yani inakufanya kwenye mind yako unakuwa happy sana.
Nakubali. Tukumbushe majina.
Kwa jina naitwa Precious Rahim, ni mshiriki wa Miss Kagera 2019, nambari yangu ya ushiriki ni nambari 1. Nawapenda sana. Bye.
Asante. Hi.
Mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Mzima?
Mimi niko poa.
Siku yako ya leo ikoje?
Siku yangu leo iko vizuri. I'm happy.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza kabisa tumezoea kukaa humo ndani tu. Kwa hiyo tunapotembea kama hivi, tunakuwa ni na naweza nikasema tunakuwa na furaha fulani hivi ambayo yani ni tofauti na tunapokuwa kule ndani.
Sawa. Labda muogopi ogopi macho ya watu nini?
Mimi kwa kweli kwa upande wangu siogopi macho ya watu sababu kwanza najiamini, ni mrembo, kwa hiyo nimekamilika, kwa hiyo siwezi kuogopa macho ya watu.
Safi. Wewe unakula nini humu ndani leo?
Mi leo humu nahisi kama nitakula bites na juice.
Ndio chakula chako au?
Napenda.
Safi, nakubali. Kitu gani ambacho tukifahamu sasa hivi watu wakijue kabla ya siku yenyewe?
Kutoka kwangu. Mi kwa kweli wakijua tu kwanza, yani najitabiria kwanza ushindi. Yeah, kwa hiyo yani mimi ninaamini nitashinda.
Tukumbushe majina.
Naitwa Happiness Gervas, nina umri wa miaka 23, ni mshiriki namba 3 wa Miss Kagera 2019.
Safi sana, nakubali. Endelea kuenjoy siku yako nzuri. Hi.
Hello.
Mambo?
Poa.
Uko sawa?
Niko good.
Kwa nini uko sawa?
Niko sawa kwa sababu leo tumetolewa out na management yetu je tu enjoy Milk Plus Milk.
Okay, sawa. Kitu gani unawaambia management yako?
Management yangu nawaambia kwanza nawapenda sana, nawashukuru kwa sababu wanatulea vizuri, tunakula vizuri, mazoezi kwa sana, wanatufundisha jinsi ya kuishi na watu wengine. Tuko vizuri.
Unakula nini humu ndani?
Nachukua ice cream ya chocolate.
Da!
Wote ice cream. Kwa nini mnapenda vyakula vya hivyo?
Tumetoka just ni muda mfupi tu enjoy. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaanza navyo. Vingine vikubwa vinakuja.
Na inasemekana mamisi ndo vyakula vyenu hivyo. Yaani ikitoka hapa hauli tena, una maintain usiwe na kitambi na vitu kama hivyo. Ni kweli?
Hapana, sio kweli. Kula tunakula vizuri, chakula kinachostahili, tunafanya diet, tunakula vizuri. Hii yani ni for fun, yani kidogo tu, yani kuenjoy hivyo. Yeah.
Majina yako?
Naitwa Advela Albert, mshiriki namba 13 Miss Kagera 2019.
Miss Kagera.
Yeah.
Nakubali, endelea kuenjoy siku yako. Yes. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Goody goody.
Siku yako ikoje?
Siku ya leo yani ni amazing sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani kwanza nimekuja kuenjoy na wenzangu kitu ambacho yani da nimependa sehemu kama hii. Sikuwahi kutegemea kama ningewahi kufika na wenzangu.
Kuna swali nimemuuliza mwenzako kuhusiana na kula kwamba nyie amli. Ulicheka sana nimekusikia. Unaonekana unapenda sana hapa kula.
Kawaida bana, lakini sio sana. Mimi sipendi kula, ila nakula.
Sawa. Hem, tuambie humu unakula nini leo?
Mimi hapa naenda kula strawberry, naenda kula chocolate, na nakula vitu viwili hivyo tu.
Hivi vyakula huwa mna vigugo au ndo maisha yenu?
Kwa kweli ndo maisha yetu haya.
Nakubali. Hem, niambie ni kitu gani ambacho ukipewa nafasi ya kumwambia aliyeandaa mashindano haya utamwambia nini?
Kwa kweli aliandaa mashindano haya, nampenda sana, aendeleze hivi vitu miaka na miaka ya baadaye, sababu yani fursa nzuri sana. Mimi nimeipenda kikweli, mimi kama nimeipenda sana, sisi na wenzangu wanaenjoy tu. Yaani na mimi mwenyewe nimeenjoy, nimekutana kwanza na marafiki wapya, nina Epi hapo, nina Adivela, nina Ebitoke. Yaani mwanangu mambo vibe.
Nakubali.
Yaani nimeenjoy.
Nakubali. Bwana, naona umevaa t-shirt. Unaweza kuniambia ilivyoandikwa bila kuangalia?
Horizon College.
Eh?
Horizon College and VTC Mwanza.
Safi, nakubali. Oh, nilichosahau?
Hujasahau? Kuniuliza jina langu. Kama jina naitwa Azmat Salum, ni mshiriki wa Miss Kagera 2019, mshiriki namba 9. Nina umri wa miaka 18. Hivyo tu.
Asante sana. Endelea kuenjoy. Umeitwa AKA ndugu yangu. Ni kweli au?
Kwa sababu mimi naona yani vitu tunavyovifanya eti vinachekesha, wananifananisha na Ebitoke jamani. Mimi nahisi labda ni kweli kwa sababu napenda kuchekesha. Ndio.
Kwa upande wako unaamini Ebitoke anachekesha?
Eti ndio, yani kwamba nikifanya hiki, yani nikinyanyuka nikifanya hivi, yani wanashangilia, yani wanacheka. Pia na mimi nafurahi pia.
Bwana, umeletewa kitu hapo. Ni nini hiyo?
Hii ni strawberry. Ndio.
Na hapo kwa
Hapa nipo Milk Plus. Ndio.
vipi siku yako ikoje leo?
Siku yangu ya leo kwa kweli nimefurahi, yani nimeenjoy, yani sikutegemea. Maana yake naona kama vile nini ni surprise kwa walimu wangu jamani, kwa waandaaji wangu. Yani nimefurahi kwa kweli. Yani nawapa pongezi sana jamani. Mimi yani nafurahi jamani, yani furahi.
Yaani una flood linamwagika.
Yani ndio.
Nakubali. Majina?
Majina naitwa Wilhelmina William, ni mshiriki namba 14, nawakilisha Maluku Bukoba vijijini. Ndio.
Endelea kuenjoy.
Asante sana.
Mambo mzima.
Poa. Mzima kabisa.
Mbona kama umepoa hivi? Nini tatizo?
Japoa nipo kawaida.
Hamna, sio mudi yako. Wenzako wote wanachangamka. Wewe mbona umekaa kinyonge sana?
Sipo kinyonge, nina furaha. Niko maeneo kama haya, nawezaje kuwa nani mnyonge?
Mara yako ngapi kufika hapa?
Ni mara ya kwanza.
Okay, sawa. Kitu gani unajifeel kwenye moyo wako?
Kwa siku ya leo. Nimejisikia vizuri sana kufika maeneo haya, ni pazuri. Panavutia.
Kitu gani unakula wewe hapa?
Ice cream.
Ice cream. Hivi walimbwende hawa wote wameagiza ice cream. Inaonekana ndio chakula chenu.
Ni kitu ambacho napenda, nadhani wasichana wengi wanapenda ice cream.
Au aliyewaleta hapa akamwambia mle ice cream peke yake?
Hapana, kwanza hicho naomba nini, kwa sababu waandaaji wetu wako vizuri sana. Hata ukitaka kula chochote unaruhusiwa.
Sawa. Kitu gani unamwambia mwandaaji?
Kwanza nampongeza sana na naamini Miss Kagera ya mwaka huu itakuwa the best. Naamini yani itakuwa nzuri zaidi ya miaka yote. Kwa hiyo naomba aendelee hivyo hivyo na mwakani tena aandae wasichana wengine wajitokeze washiriki. Mwandaaji yuko vizuri na pia tunaishi naye vizuri, anatulea vizuri, yani anatuchukulia kama wadogo zake.
Okay, sawa. Kitu ambacho naambia watazamaji ambao tarehe hiyo inatakiwa wafike.
Yaani watoke sehemu hii?
Sehemu ya tukio siku yenyewe.
Aha. Ningependa kuwakaribisha siku ya finali, siku ya tarehe 29 katika ukumbi wa St. Teresa. Watu wajitokeze kwa wingi, waje wasapoti wasichana, kwa sababu naamini msichana akielimishwa, wakielimishwa wasichana watano kwenye jamii wanaweza wakainyanyua jamii nzima. Kwa hiyo wajitokeze, waje watie nguvu, wasiwavunje moyo.
Nakubali sana, asante.
Asante.
Ila umependeza.
Asante, nimependezeshwa na Kawazani College. Yeah.
Safi sana. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Deborah Justin.
Ah, sorry. Hujajitambulisha majina.
Naitwa Lisa Mase, na umri wa miaka 22, ni mshiriki nambari 12 wa Miss Kagera mwaka 2019.
Nilishajitambulisha kabla. Deborah Justin ni mshiriki namba 2.
Okay, sawa. Unakula nini huko?
Ice cream.
Aha. Sawa. Naona umebeba kibegi, kuna ma makeup na nini?
Kuna makorokocho mengi, kuna makeup, kuna nguo za beach. Tukifika kule lazima tutataka kuogelea kama samaki.
Sawa, siku yako ya leo ikoje?
Siku yangu ya leo ni siku ya furaha sana. Nimefurahi, niko happy kutoka na wenzangu na walimu wangu.
Kipi unaambia watazamaji?
Nawapenda sana. Watupigie kura, wasikose siku ya tarehe 29, siku ya finali. Waje kuangalia mabinti zao watakapokuwa wamependeza.
Labda kiburudani ulichoandaa wewe ni kipi? Cha kucheza, kuimba, kuigiza ama kurukaruka?
Mimi nitacheza.
Unacheza. Wimbo gani unapenda?
Nitacheza singeli.
Singeli ya nani?
Nitacheza kama sio manifongo, kama unalotingisha. Kama sio hiyo nitacheza chula ya lesi.
Unaweza ukaimba kidogo?
Siwezi kuimba.
Imba kidogo bwana, tupe ladha kidogo.
Siwezi kuimba.
Twende kisimu changu. Kisimu changu unaijua? Kisimu changu laini mbili kinani ana.
Hapana, hapana, sijui.
Haina ushemeji.
Hainaga ushemeji tunakula. Nasema hainaga ushemeji tunakulaga.
Nakubali, asante.
Safi.
Mzima?
Mie mzima.
Bwana, kwa tetesi nilizonazo unaonekana unatokea Kashai kabisa, na Kashai ni kwa watu wengi sana. Kwa nini umeamua kutoka Kashai mpaka kwenye ulimbwende, na tukizingatia Kashai mambo haya sio sana. Wao mpira nini na vitu kama hivyo. Unataka uiongoze Kashai ama uongoze mkoa?
Nataka niongoze mkoa pia, nataka niwatoe watu wasiwasi na ile imani ya kwamba Kashai ni mpira tu. Nataka niwaonyeshe kwamba Kashai sio mpira tu, hata kwenye ulimbwende tumo. Ndio.
Sawa. Kitu gani kimekusukuma mpaka ukasema mimi bwana naenda kwenye urembo, japokuwa tushaizungumzia, lakini kwa leo unaweza ukaiongea vizuri zaidi?
Sawa. Kitu kilichonisukuma nije kwenye urembo, nilikuwa inspired na mtu ambaye ni Jokate Mwegelo. Napenda vitu anavyovifanya katika jamii hasa kwa sababu ni vya kimaendeleo. Kwa sababu pia hana skendo nyingi katika mitandao. Kwa hiyo nataka niwe kama yeye au zaidi yake.
Hapo hapo unataka kuwa mwanasiasa?
Hata hiyo ikitokea naweza na nataka. Nataka ila niwe mwanasiasa ambaye anatetea haki za wanyonge.
Okay, sawa. Turudi hapa. Umeagiza nini?
Ice cream.
Ice cream, eh?
Ndio.
Sawa. Kwa nini mnapenda ice cream?
Naipenda lakini sio all the time. Saizi naipenda kwa sababu kuna joto. Naipenda, inasaidia kukuru mwili wangu. Ndio.
Kitu gani unawaambia watazamaji siku ya finali wakifanya?
Siku ya fainali nawaomba sana waje kushiriki na waje kunishangilia mimi. Na kuja kushangilia ushindi. Pia na wale wa timu ya Kagera waje kunishangilia, wachezaji wa mpira wa miguu. Nawakaribisha sana na wale wengine wote. Asanteni.
Sawa, kulingana unapenda Kagera Sugar?
Naipenda sana.
Basi sawa. Asante mwenyewe. Majina umejitambulisha?
Hapana. Naitwa Juliet Kashaga, ni mshiriki wa Miss Kagera namba 7 2019.
Sawa, asante.
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Naona smile ni kubwa sana.
Asante.
Kwa nini smile inakuwa kubwa kiasi hiki leo?
Nimefurahi kuwa hapa, nimefurahi kukaa na wenzangu, pia nimefurahi kukuona.
Kuniona mimi? Oh my God. Usinifanyie hivyo bana, usinifanyie hivyo. Hem, niambie kitu gani ambacho hii leo umejifunza?
Kwanza nimejifunza upendo. Nimejifunza kwamba ukikaa na watu, mkikaa mkifurahi, pia inakuondolea kuwa na msongo wa mawazo, inakupa kufurahi muda wote. Yeah.
Sawa, asante. Umetuandalia nini siku ya finali? Watu wajue zaidi.
Yaani nimeandalia vitu vizuri, karibuni sana. Mje mtuone. Ninajiamini, mimi ni mrembo na wakaribisha wote waje wanione.
Bwana, umeagiza ice cream. Kura kidogo tuone.
Anakula ice cream jamani. Au nirishi? Ah, inatosha.
Na the main sponsor wenu wa kuwaleta hapa Mkala Ice Cream ni Mr. and Mrs. Frank ambao ndo wenye hii sehemu. Kwa hiyo nitampa nafasi ataamua kati ya mama au baba akaribishe na wajitambulishe kwa urefu kidogo. Karibu mama.
Jamani, karibuni sana eh. Sasa tuongee Kiswahili au Kiingereza, vyote tunaweza.
Kuna karabu hapa.
Jamani, karibuni sana Milk Plus. Tungetamani sana maybe sometime next year au wakati mwingine tuweze kuwapa vingine vikubwa, lakini leo tulichokiweza ndio hicho kidogo cha kuwapa tu ice cream. Na the problem pia mngepata varieties yake, lakini umeme umetupa matatizo kidogo. But please, karibu sana. Zamani hata mimi nilikuwa ni jaji wa Miss Tanzania. Kwa hiyo vigezo vingi nilikuwa na mimi na wakanseli na lakini mjitahidi mtaweza. Nilikuwa nawaambia kitu kimoja, naona mmeshafundishwa mnaweza. Nilikuwa napendi sana kwenye smile. When you smile tunahitaji ngapi? Sisi, by the way pia mimi ni architect pia. Kwa hiyo kwenye kudesign tunahitaji, kwenye kusmile tunahitaji meno 5 mpaka 9 yatoke nje. Can you make an exercise? Mtaenda kwenye vioo mtajiangalia. When you smile unahitaji meno 5, yani ya hesabu chini na juu yawe 5 mpaka 9. Yakizidi tunaita indecent exposure. Na yakipungua tunasema you are not serious. Karibu sana Milk Plus.
Safi sana.
Warembo wa Miss K. Warembo wa Miss Kagera 2019. Mnawaambia nini Mr. and Mrs. Frank? Haya, enjoy.
Mambo mzima, unajisikiaje wewe?
Poa. Mimi mzima. Najisikia vizuri sana.
Naona kuna comment imetoka hapa, meno 9 unaweza kuya maintain
Of course, naweza kumaintain kabisa.
kabisa, ukahesabu yakaa 9.
Of course.
Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nice Bagonza.
Unajisikiaje kufika hapa?
Najisikia vizuri, najisikia faraja sana. I'm happy.
Shiriki namba ngapi?
Ni mshiriki namba 4 na wakilisha wilaya ya Karagwe. Yes.
Kweli kabisa, una sura ya Karagwe, rangi ya Karagwe, umekaa vizuri. Unawaambia nini watu kutoka Karagwe ambao wanakutizama nao?
Nawaambia nawakaribisha sana. Mimi ni mrembo wao, nawakilisha wilaya yao. Kwa hiyo nawakaribisha sana tarehe 29. Ni mshiriki namba 4. Naomba mnipigie kura. Akaunti yangu, akaunti ya Miss Kagera 2019 inaitwa Miss_Kagera 2019, mshiriki namba 4, naomba mnipigie kura.
Asante. Nashukuru sana. Umeongea vizuri zaidi. Ehe. Naenda kwa hapa hapa eh? Mambo mzima.
Poa sana tu.
Wewe unatokea wilaya gani?
Natokea wilaya ya Muleba.
Muleba. Sawa. Kitu gani unajihisi leo kwenye roho yako?
Kitu ambacho najihisi ni furaha. Na furaha kwa kuja hapa na ku interact na watu tofauti tofauti.
Unaita nani?
Naitwa Laina Patrick, namba 6, nawakilisha wilaya ya Muleba.
Unaona hivi haitokei kabisa mkazinguana nyewe wenyewe, yani zile shiti za hapa na pale.
Hizo zinatokea, lakini kwa sababu we ni binadamu tumeamua kukosea. Kwa hiyo namsamehe. Kila kitu ni kusameheana.
Basi sawa. Kitu labda ambacho nawaambia watazamaji tarehe 29 wakifanya ni nini?
Kitu ambacho nawaambia ni hivi, wafike waone urembo, waone warembo wa Kagera tunavyo perform. Yaani kitu kingine nawapenda sana. Tu waje waangalie warembo wao jinsi walivyo black and white. Kama tunavyojua black is beauty. Kama wewe.
Usinifanyie hivyo. Mbona leo mnanifanyia hivyo? Eh bwana, mimi nipende kuwashukuru, sawa eh? Endeleeni kuenjoy wote kwa pamoja. Siendelee kufanyaje? Okay, sawa. Urembo ni
Heshima.
Basi sawa. Syli Classic TV tushakwambia sisi ni Home of Entertainment, na kama kawaida tuko na Warimbwende mwaka 2019. Hii ni Kagera na hapa tuko na mmoja kati ya watu ambao by the way ndio tuseme mabosi ama
Yeah, mabosi.
upande gani?
Upande wa management.
Sawa, wewe unahusika na nini kwenye kitengo chako?
Kwa majina naitwa Monica John Boniface, mimi ni meneja wa MJ Entertainment ambao tunaandaa Miss Kagera mwaka huu.
Sawa. Nimekuwa nimekifuatilia MJ, naona haihusiki na Kagera peke yake, sehemu tofauti tofauti ipo. Unaweza kuliweka sawa hili?
Tuhusiki na Kagera peke yake, na kazi ya kwanza sisi kufanya tulianzia Mara. Kwa hiyo tunazunguka kanda ya ziwa yote. Lakini kwa nafasi ya sasa hivi tunafanya Kagera, Miss Kagera, tumekuwa mawakala wa Miss Tanzania. Kwa hiyo tukitoka hapa ndo tutajua sasa tunaenda tena mkoa gani. Lakini Kagera sidhani kama tutaiacha sana, maana tumeona kuna fursa nyingi. Kwa hiyo baada ya hiki tutafanya kitu kingine tena. Yeah.
Bwana, wewe ni meneja, tunajua kabisa siku ya finali ni lazima kutakuwa kuna burudani yoyote kutoka kwa msanii mkubwa. Unaweza ukatuibia siri leo?
Msanii ni surprise kwa kweli. Kwa hiyo siwezi kuongea sasa hivi. Tunachokitengeneza ni kitu kizuri ambacho tunataka wana Kagera waje wa fly. Yeah.
Safi. Leo tuko Milk Plus. Kwa nini tuko hapa? Na tumelipia ama imekuwaje?
Hapana, hatujaripia. Yani tuseme ni kama mmoja wa watu waliotusupport kwa watu wetu tuliowapelekea proposal. Ametuomba watoto waje wale ice cream, wafurahi kidogo hivyo.
Na wewe mbali na ice cream unapenda nini?
Napenda baga lakini nimeshiba, ningeigonga.
Sawa, asante meneja. Barikiwa. Mambo?
Poa.
Sura yako sio ngeni kwangu. Harakati ni nyingi sana ndugu yangu. Kwa nini unakuwa na harakati zote hizi?
Mi ni mpambanaji, kwa hivyo harakati lazima niwe nazo. Hivyo
Wanakuita nani?
Mi naitwa Hafifa Bahfif, lakini watu wengi wanapenda kuniita Fifi. Mimi ni meneja masoko wa MJ Entertainment, lakini pia vile vile ni matron wa warembo. Kwa hiyo warembo unavyowaona hao, kazi yangu kubwa sana imefanyika hapa.
Upande wa discipline na nini ni wewe?
Yeah, malezi, etiquettes, kila kitu.
Sawa. Kitu gani ambacho kipo siku ya tarehe 29?
Kwanza kabisa ningependa kuambia wanakagera kwamba tarehe 29 pale St. Teresa patachimbika bila jembe. Tuna warembo wazuri kutoka wilaya zote za Kagera na ni warembo ambao kwa kweli ni wa kipekee tofautisha na wa miaka ya nyuma, kwa sababu warembo wa mwaka huu ni wajanja zaidi.
Safi sana. Labda wewe umekuja hapa Milk Plus. Wenzako wote wameagiza ice cream. Wewe unakunywa juice. Unapenda juice?
Yeah, napenda juisi ya matunda. Yeah, ndio maana
Bali na hapo tena kingine?
Nimekula baga imeshiba kabisa.
Asante, nashukuru.
Asante.
Madam, tumekutana tena.
Yeah. Tumekutana tena.
Ehe, niambie. Nini unajisikia ukiwa kama madam?
Kwanza nasikia furaha kwa sababu kwa nini MJ Entertainment walinichagua mimi kuwa mwalimu wa warembo. Kuna walimu wengi lakini kwa nini walinichagua mimi? I feel so special.
Hivi hamna mtu yeyote mwanaume labda ambaye ni mwalimu?
Wapo, ila nahisi mimi ndo binti wa kwanza kuwa mwalimu wa warembo. Maana toka na mimi niko mrembo tunafundishwa na wanaume. Kwa hiyo nahisi mimi ndo nitakuwa binti wa kwanza kufundisha urembo, warembo jinsi ya kutembea na nini na nini.
Unajisikiaje leo kufika Milk Plus?
Kwanza hapa ni kuwa sijawahi kufika, ni sehemu nzuri, nimepapenda, kuna utulivu, ni pazuri kwa kweli, pazuri.
Sawa, cha kuambia labda watu kuhusiana na urembo wako.
Kwanza warembo wangu mimi wana heshima, kwa maana kauli mbiu yao inasema urembo ni heshima. Wana heshima, wanajitambua, wanajua nini wanafanya na wanafanya wanachokipenda.
Nitakuwa na tour na Wajerumani tarehe 2. Nitakuwa na tour mbili za muhimu ambazo ziko confirmed. Kwa hiyo atakayeshinda, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, Bukoba Tours itamweka kwenye safari ya kutoka Bukoba, Serengeti, Ngorongoro mpaka Arusha. Sasa sijajua, lakini mimi hii tour iko confirmed. Tutaondoka Mwanza, nitakuwa na wa Sweden, tutakaa Serengeti siku 2, tutaenda Ngorongoro, alafu tutaishia Arusha. Kwa hiyo 4 days, mshindi wa kwanza atapata tour, na hao wageni nitakaoenda nao nitaambia huyu ndo alikuwa Miss Kagera. Sawa? Huwezi kujua kupitia hapo itatokea kitu gani. Mshindi wa pili Hii safari itakuwa tarehe 11 mwezi wa 8. Alafu tarehe 11 mwezi wa 8, alafu tarehe 1 mwezi wa 8 kuna safari ya kwenda Rubondo, hifadhi ya taifa ya Rubondo. Mmefanya fanya hivi sasa, mwende muangalie the other country how it looks like. Na mimi mwenyewe ndo nitakuwa guide. Tarehe 1 mwezi wa 8 nitakuwa na wageni wengine kutoka German. Kwa hiyo atakuwa na binti wa miaka 23 na baba na mama. Kwa hiyo na mimi nitamlipia mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza ataenda safari ndefu, mshindi wa pili ataenda safari ya Ngorongoro.